Jambo mtazamaji wa Kishamba TV, bado tupo hapa Tanganyika Packers Kawe. Niko na shabiki mwingine wa klabu ya Simba. Majina yako?
Mimi naitwa Kiwale, almaarufu Kiwale Simba.
Sawa bwana Kiwale Simba, umeshikilia bango hili ambalo linaonyesha mfano wa kadi za Simba ambazo ni ushirikiano na benki ya NMB. Uko tayari kwenda kujisajili?
Ya, niko tayari na nikitoka tu hapa naelekea moja kwa moja kwa sababu hichi ni kitu ambacho ni Kigamboni FC hawezi kufanya kitu kama hiki.
Wakina nani hao?
Kigamboni FC.
Wakina nani Kigamboni FC?
Kigamboni FC wanajijua, wapo Kigamboni.
Kigamboni kuna timu nyingi sana, kuna zile za Chandimu, za kila aina.
Ipo Kigamboni FC ambayo inajulikana kidogo. Jina jingine wanaitwa Manyoka Nyoka.
Ah, kumbe unawapea mashabiki wenzio, unawaambia, unawapa neno gani juu ya kadi hizi?
Watakiwa wajifunze kwa sababu hata mashabiki wa Yanga tunawaruhusu kuja kuchukua kadi za Simba kwa sababu hichi ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Usikiwa una kadi unakuwa kama hujakamilika vile kuwa Mtanzania unaweza kuhifadhi hela kwa ubora zaidi. Kwa hiyo nawaonya, nawaambia waje. Yaani hili ni onyo. Wasipokuja watapata madhara makubwa sana. Waje kuchukua kadi za Simba au Kigamboni FC kwa sababu wasipochukua hawana kadi ujue. Hawana kadi. Hii ni kadi ambayo hata akiumia mtu anatibiwa. Kwa hiyo ni wajaribu kuiga vitu ambavyo ni vya msingi tunavyovifanya sisi wana Msimbazi bwana.
Umemwona Onana?
Onana tumemwona mtaalamu MVP, usiseme Onana, tusema MVP Onana. Yaani mtu wa kufunga magoli 32 msimu unaokuja.
Matarajio yao kwa mchezaji huyu?
Matarajio hapo makubwa sana kwa sababu Onana ni mchezaji mkubwa, Onana ni mchezaji ambaye ana talent kubwa, ana IQ kubwa, ni mchezaji mwenye fikra kubwa, ni mchezaji ambaye hata ukiweka goli size ya mpira ulivyo, mpira utapita.
Usajili wa Simba msimu huu kwako umekukosha namna gani?
Umetukosha sana msimu huu. Viongozi walikuwa makini sana. Unajua viongozi wamesikiliza vilio vyetu. Kwa nini Kigamboni FC wanatusema sisi? Why Kigamboni FC wanatusema? Msimu huu Kigamboni FC watatawanyika, wengine watakuja kwetu wabadilishe jina waitwe Simba Sports Club.
Wape neno wale ambao wanakutazama hivi sasa bwana, msimu ujao inakuwaje?
Nawaambia msimu ujao, msimu huu tunachukua makombe yote. Hata kikiwa kikombe cha chai tunabeba, hata ikiwa ligi la kushindania sijui bakuli au kijiko tunabeba. Msimu huu tuna hasira, tunafanya chochote kinachotakiwa kufanywa katika mpira wa miguu.
Na mnaanza na ngao ya jamii,
Tunaanza na ngao ya jamii, tunakuja sijui nanio timu kubwa ambazo ndo zinacheza.
Super League Football.
Sema ni ligi ambayo inacheza timu kubwa tu. Ukisema Super League wanaweza na Kigamboni FC nao wakajaribu kutamkata hivyo. Sema ligi ambayo inachezwa na klabu kubwa tu Afrika.
Sawa bwana, sawa, asante sana.
Mimi bwana nashukuru, nawaambia tena Kigamboni FC walijue hii kwamba hii sio klabu ya kuchezea chezea, hii sio klabu ya kutania tania, hii ni klabu kubwa sana Tanzania, hii ni klabu kubwa sana Afrika Mashariki. Na wametegwa na bosi, walitegwa tu na bosi, basi maneno yametoka. Bosi alisema oh, nitakata tamaa. Ule ni mtego, sio kama bosi kakata tamaa. Ule ni mtego mama, ule ni mtego.
Hapa katika viwanja vya Tanganyika Packers, mtazamaji wa Kishamba TV, jina langu ni Teddy Tino na tunaendelea kukuletea kile ambacho kinajiri hapa.
Wow.
Niko na shabiki mwingine wa Simba. Mambo?
Poa poa dadangu, mambo vipi?
Safi kabisa, uko vizuri?
Safi kabisa, tuko fresh leo, tumoja kwa jambo letu Tanganyika Packers, jambo limekwisha, tunaburudika sasa hivi.
Tarehe ya uzinduzi wa jezi imekwisha kujulikana, lakini pia tarehe ya siku ya Simba Day ama Simba Day imekwisha kujulikana. Tuanzie kwenye ishu ya jezi kwenda kuzinduliwa mlima Kilimanjaro. Una maoni gani juu ya idea hii?
Simba ni klabu kubwa, lazima tuseme ukweli kama Simba ni klabu kubwa, na siku zote Simba inafanya vitu ambavyo wengine hawawezi kufanya. Hii jambo la kwenda kuzindua jezi juu ya mlima Kilimanjaro, yani kabisa inaonekana Simba ni ya juu, wengine ni wa chini dadangu. Sawa sawa. Kusema kweli, katika vitu ambavyo tulikuwa tunavisubiri kwa hamu sisi kama wana Simba, ikiwepo jezi zetu Simba vile vile na pamoja na Simba Day, tamasha kubwa kabisa Afrika. Hao wengine vitamasha vingine, kumbuka mimi nakwambia vitamasha vingine wanaiga tu, lakini Simba sasa hivi tunakwenda kwenye msimu wa 14 wa Simba Day, ndio tamasha kubwa zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba, sisi kama wana Simba, hii siku tuko tunasubiri kwa hamu. Kwa hiyo leo na ndio maana watu wana leo tuko happy, tunacheza muziki, tunaburudika kwa sababu tushajua siku yetu ya kwenda kufly inakuja.
Naambiwa jezi ni mbaya kweli kweli. So
Simba hatuna mbambamba dada yangu. Simba jezi yetu haziwezi kuwa na ufito hapa kama unajua haiwezekani. Haiwezekani. Ndio maana hata kwenye uchambulisho wao walimvalisha dada.
Lazima ujue. Mayele alionyeshwa ile jezi. Akaambia hiyo sio, hii mvalisheni huyu. Ile jezi ni ya kike, ndio maana dada ilimpendeza. Sasa Simba mambo hatuwezi kuwa nao. Simba tushavuka huko. Simba sasa hivi tushavuka huko. Uzi unaokuja, uzi wa kwenda, nakwambia dadangu, uzi wa kwenda. Yaani sisi Simba jezi zetu ni za kuifanisha na PSG, Manchester United, Barcelona, ndio azi ya jezi zetu sasa hivi. Sawa sawa, si hatuwezi kuleta jezi inaofuitwa hapa kwa njano, hapo ina kaduara kadogo hapana.
Umemwona Onana
Fundi wa mpira sema, sio Onana, sema winga teleza au fundi wa mpira sema Onana mabao. Mtu pekee ambaye kacheza mechi 14 Rwanda kafunga goli 16. Onana fundi
MVP.
MVP. Ukisema MVP dadangu lazima usemee tumboni. Sema kwa sauti kubwa kabisa MVP Onana. Yupo Simba sasa hivi.
Kwa ujumla una maoni gani juu ya usajili wa Simba msimu huu?
Simba mwaka huu ni raha, ni burudani. Simba mwaka huu tumetia nia ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu kabla ya mechi 20. Yaani mechi 20 juu ya alama jano, Simba bingwa, watu wanaanza kupiga makofi. Kabla mechi ya Mwananchi mzunguko wa pili Simba bingwa, anatupiga makofi. Najua hawezi asiingize timu ile.
Sawa bana, nikumbushe jina lako?
Kiga Kiga.
Kiga Simba.
Kiga Simba.
Bana, huyo ni mtazamaji, huyo ni Kiga Simba anakuambia bwana, wanatarajia kuona jezi nzuri msimu huu. Tutaona na jezi zinakwenda kuzinduliwa katika mlima Kilimanjaro siku ya Jumamosi saa 1 usiku, ndiko ambako uzi wa wanasimba tutakwenda kujua watakao kwenda kutumia msimu 2023 2024. Endelea kufuatilia Kishamba TV.